Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bikum jamian. Yaqulu almufakkir walbahith alislami Muhammad Shahrur rahmatullahi alayh: la yadkhulu nnasa fi dini llahi afwaja hatta yakhruju nnasu fi dini alabai afwaja. Mmoja katika wachambuzi wa Kiislamu Muhammad Shahrur rahmatullahi alayhi asema, la yadkhulu nnasa fi dini llahi afwaja, hawawezi kuingia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi, na dini ya Mwenyezi Mungu ni hini. Hatta yakhruja nnasu fi dini llahi fi dini alabai afwaja, mpaka watu watoke katika dini za mababa zao makundi makundi. Yani amaanisha kwamba watu hawawezi kurudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio dinullahi, mpaka watoke waviwache vile vitabu vya mababa zao na mababu zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mwenyezi Mungu anatuambia wa hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, siratu mustaqimu iko hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula. Subula ni katika vitabu vingine ambavyo vitabu vya wanadamu kina Sahihbukhari, vitabu vya fiqhi, hivyo ndiyo subula. Fatafarraqa bikum an sabili, mpate kufarikiana katika njia ya sawa, na ndiyo tumefarikiana. Yote hii imeletwa baada ya kugura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukafuata vitabu vya wanadamu, na ikafikia hali mpaka twamkufuru Mwenyezi Mungu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukisema asahha kitabi baada kitabi llahi sahihbukhari. Astaghfirullah. Utasikia baadhi wasema kwamba asahha kitabi baada kitabi llahi sahihbukhari, yani kitabu ambacho kiko sahihi baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitabu cha Sahihbukhari, bila ya kujua kwamba wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Israi aya ya 88 asema, qul, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, waambie la in ijtama'atil insu wal jinni, la watakusanyika binadamu na majini ili wapate kuleta kitabu kama hii Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu asema la ya'tuna bimithlihi, hawawezi kuja na mfano wake kabisa. Lakini leo la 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 la, aswaha kitabi baada kitabillah sahihbukhari. Yani sisi siku zote tuko against Quran, yani akili zetu namna zilivyokuwa zimekuwa locked, hatufahamu chochote. Yani hii Qur'ani haina kima chochote mbele yetu, bali vitabu vya wanadamu ndo tumeviweka juu, mpaka tumefikia hadi twasema as-sunna nasikh lilquran, kwamba sunna yani ahadithi nasikh zafuta Quran. Astaghfirullah, yani hadithi inafuta Qurani. Tuambiwa kwamba hadithi na Qur'an ukiona zapingana, fuata hadithi. Hii ndiyo hali ilofikia. Imefikia mpaka hali kwamba tumefuta aya za Qur'an tukisema kwamba nusiha hukmuha wa baqiya lafdhuha, kwenye masala ya nasikh wal mansukh. Waambiwa kwamba imefutwa hukumu yake, kwa hivyo imebakia ni kusoma kughani na kusoma kwa tajwidi, basi ndio ilobakia, lakini hukumu yake haifanyi kazi. Yani imefikia hadi mpaka hukumu ambazo alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasikha tunazifuta sisi wenyewe kwa hawa zetu.
Hii ndiyo hali ilofikia. Yote haya yameletwa ni kwa sababu ya kukigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislam, shetani amefanya kazi yake na kazi yake imefaulu. Imemfanya Muislamu ambaye kwamba aloteremshiwa kitabu chake ni Quran hakitambui, bali anatambua vitabu ambavyo kwamba vimeletwa ambazo ni ijtihadi albashari. Shetani ametoa ahadi na ahadi yake yaendelea, imefaulu aliposema wala udhillannahum wala umanniyannahum. Shetani ametoa ahadi kwa Mwenyezi Mungu asema nitawapoteza wale wasojua, sababu wala udhillannahum ni wale watu ambao kwamba hawajui, hawakuisoma Qur'ani. Kwa hivyo ametoa ahadi wala udhillannahum, kisha asema wala umanniyannahum, yani badili kusema maneno yako ya Qur'ani qala Allahu, watasema maneno ambayo kwamba ni kwa hawa zao, na hilo limefaulu alilolitoa ahadi shetani. Watu wamekigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafuata vitabu vya wengine. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ndugu Waislam, tuingie katika mada yetu ya leo. Anwani ya mada yetu ya leo ni hadithi. Hadithi kama hini inamtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ameshindwa kukihifadhi kitabu chake Quran. Tuangalie riwaya yenyewe yasema nini. Riwaya yenyewe yasema an Aisha radhiyallahu anha. Aisha radhiyallahu anha qalat, asema, yani Aisha asema laqad nuzilat ayatu rajmi warradha'atu, asema Aisha na Aisha asema hakika imeteremshwa ayatu rajmu, aya za rajmu, yani mtu anapozini mume na mke wapigwe mawe mpaka kufa. Yani aya kama hii Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwenye Qur'ani. Waradhaatu, na aya ya kunyonyesha. Na kunyonyesha sio kunyonyesha watoto wadogo, ndugu Waislamu, la, kunyonyesha watu wakubwa, na hii mada tutazungumza baadaye kwenye halka zinazokuja. Waradhaatu fakanata Hafsu, na Aisha anasema fakanata fi sahifati, na zikawa hizo aya mbili, yani ayatu rajmi na ayatu radhaa, zikawa ziko kwenye swahifa, kwenye kurasa, tahta sariri, chini ya kitanda changu. Falamma mata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alipofariki mtume, alipokuwa kwenye sakaratul mauti, wataka kufa mtume sallallahu alayhi wasallam, tashaghalna bimautihi, tukawa tumeshughulika na kifo chake. Fadakhala dajinun faakalaha, akaingia mbuzi akazila zile kurasa za aya mbili. Kwa hivyo ayatu rajmi na ayatu radhaa zimepotea kwa sababu zimeliwa na mbuzi, namna anavyosema nana Aisha. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshindwa kuhifadhi maneno yake, ameshindwa kuhifadhi kitabu chake, mbuzi akaingia akaja akala. Kwa hivyo hatuna ayatu rajmi na wala hatuna ayatu radhaa. Hii wazi kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ameshindwa kuhifadhi maneno yake kwa sababu haziko. Na nana Aisha asema zilikuweko kwenye kitanda, lakini mbuzi akaingia akazila. Yani maneno utayasikia, akili haikubali maneno kama haya. Lau wewe ni mwenye kufuata Quran, lau wewe ni mwenye kuamini maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno kama haya ni upuzi, wala hayafai yawemo ndani ya vitabu, kwa sababu hii ni tuhma kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake hakikukamilika. Tuhma kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amehifadhi sheria zake, amekihifadhi kitabu chake kwa aya za kutoka kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwenye Suratul Hajj aya ya 52.
Wama arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya kama hii anatuambia hatumilizi mitume wala manabii illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, ila anapozungumza maneno ya kutoka kwake, alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, shetani humtia maneno, yani humtia wasiwasi, akazungumza maneno ambayo kwamba yanaongozwa na shetani, yani ya kutoka kwa shetani. Yani Mwenyezi Mungu anasema mitume na manabii kuna vipindi wakizungumza shetani nao huingia wakawatia wasiwasi wakazungumza maneno yao. Kisha Mwenyezi Mungu anafanya nini? Kwa sababu ni mitume, akizungumza maneno kwamba yale maneno anapoyazungumza, na hii maneno ya kuyazungumza ni kwamba kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, sio shetani anaingia kwenye aya za Mwenyezi Mungu. La, abadan, shetani hawezi kuingia kwenye aya wala hawezi kumshawishi mtume yoyote katika aya, bali katika ufahamu, yani katika tafsiri. Yani aya imeteremka, mtume anatafsiri kwa hawa zake, shetani anaingia ndani na anampa tafsiri ambayo kwamba anaoitaka shetani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikitokea hivyo, Mwenyezi Mungu anatuambia fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, Mwenyezi Mungu anayeondoa yale ambayo kwamba aloyatia sheitani kwenye fikra za mtume kama yule, akawa ni mwenye kuyasema. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, kisha Mwenyezi Mungu anazihukumu zile aya zake, yani anateremsha tafsil ili wapate kufahamu. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, yani anajua wakati wa shetani anapoingia katika kubadilisha ufahamu wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakimu, na ni mwenye kuhukumu zile aya zake. Kwa hivyo tumeona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake ameyakinga kwa njia zozote. Ndio hata mitume wote Mwenyezi Mungu anatuambia mitume wote wanakosa, lakini hawakosi kwenye aya, bali wanakosa katika ufahamu wa aya. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anakosa, yani aya haijakamilika kuteremshwa, yeye ashatoa ufahamu kabla ya Mwenyezi Mungu hajafanya tafsil. Mwenyezi Mungu anatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum, fassala, kabla hajafanya tafsili, hajapambanua. Mtume mara nyingine huulizwa swali na akajibu, na likawa swali kama lile ni makosa ambalo kwamba ni sheitani ameingiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremsha aya nyingine ili ampambanulie Mtume sallallahu alaihi wasallam na apate kutoa jibu ambalo kwamba analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akawamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqdha ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilman. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akifanya haraka katika kutafsiri Qur'ani, katika ufahamu wa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia wala ta'jal bil Qur'an, bado hatujateremsha tafsiri, wewe ushaanza kuyazungumza mambo kama hayo. La, ngojea mpaka tuteremshe tafsiri ya kila kitu katika mambo yaliyoharamishwa, ndio hapo utafahamu kumesemwa nini. Waqul rabbi zidni ilma, na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad, wewe ni kuomba Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu, kwa sababu alikuwa hana elimu ya Qur'an. Na ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akamwambia Mtume Muhammad, wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, yani kisomo cha asubuhi cha alfajiri ni bora ambao kwamba kitakufanya wewe utoe dalili za kisawasawa. Haya yote ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuinuka usiku kuistadi Qur'ani ili apate kutoa hukumu kisawasawa, ili apate kutoa fatwa kisawasawa kutoka ndani ya Qur'ani. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anatuonesha kwamba maneno yake ameyahifadhi, hata shetani akiwaingililia mitume Wakatoa ufahamu wa makosa wa aya, Mwenyezi Mungu anateremsha aya akifanya ubainifu zaidi ili kusiwe na makosa yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake ameyahifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul Hijr aya ya 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna nahnu nazzalna dhikra, sisi tumeteremsha dhikra ambao ni Taurati, Qur'ani na Injili. Wa inna lahu lahafidhuna, na sisi ndio wenye kuhifadhi. Wewe leo watuambia kwamba mbuzi amekuja akala aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumezihifadhi. Wewe watuambia zimeliwa na mbuzi. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia hiki kitabu na akatuambia kwamba tukifuate kitabu kama hichi, na tukitaka kufaulu duniani na kesho akhira ni kufuata kitabu hichi. Lakini lau tutakigura kitabu kama hichi na kufuata vitabu vya wanadamu, basi kesho kuna hisabu nzito, ndugu Waislamu. Kwa hivyo hadithi kama hii inamtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuhifadhi maneno yake, lakini Mwenyezi Mungu awajibu, awaambia la, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kitabu kimekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, Mwenyezi Mungu sheria amezikamilisha mwenyewe, anasema nimekamilisha. Wewe watuambia kuna aya zimekosekana. Kwa hivyo mmoja katika mawili, wa hadha basairu min rabbikum qad jaakum basairu min rabbikum faman absara falinafsihi wa man amiya fa'alayha. Haki imewajilia, na haki ndugu Waislamu ni moja, hakuna haki mbili. Ima ufuate Quran, ima ufuate hadithi, moja hapo. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.